Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo siku ya Ijumaa. Kama ilivyo kawaida, tuko hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Kama unataka kushiriki Nipe Nikupe, kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako. Piga simu, sema nataka kushiriki Nipe Nikupe na tutakupatia fursa hiyo. Kwa kweli hatuwezi kukosa shairi la Bakari hii leo, anasema tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Hayo yote ni ya baadaye, kwanza tupate yaliyo. Washukiwa waliomshambulia Seneta Osotsi kuzuiliwa kwa siku 7, uchunguzi ukiashiria kuwa shambulio hilo lilikuwa limepangwa. Vitoa machozi na fujo. Wazee waliokuwa wakipinga ujenzi wa nyumba za serikali kwenye ardhi ya ekari 58 wakitimuliwa huko Githunguri.
We've heard you. There's been a lot of hue and cry from Kenyans wanting to access this package, and we've finally been able to meet the merits of the law. We've finally been able to do the contracting process.
Serikali yaweka mikakati ya matibabu nje ya nchi kupitia bima ya SHA, hospitali 9 za ng'ambo zikiruhusiwa kutoa huduma kuanzia wiki ijayo. Na kwenye Longalonga hii leo tunauliza, mapayo ni kitu gani?
Hali ya kulenga kitu.
Hiyo hata kwa Kiswahili sanifu sijui ni nini haswa.
Mapayo ni mapayo.
Hiyo ni kitu kama tu inatembea ndio inaitangwa mapayo.
Kitu kama utatanishi hivi.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Mtazamaji, hii leo maafisa wa upelelezi wanaochunguza kisa cha kushambuliwa na kupigwa vibaya kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, kwamba uchunguzi ukiashiria kwamba wahusika walikuwa na mpango kabambe kuhusu jinsi ya kumvamia. Wapelelezi wanachunguza simu za washukiwa watatu waliofikishwa mahakamani hii leo. Franklin Wala ana taarifa hiyo kwa kina.
Uchunguzi wa makachero unaashiria kuwa kulikuwa na mtu aliyepanga njama kwenye mkahawa huo kabla ya majambazi kufika na kumvamia seneta Osotsi. Polisi wanaokagua ushahidi ukiwemo simu za washukiwa na picha za CCTV wanatafuta kuelewa seneta Osotsi alikuwa amekaa kwenye mkahawa huo kwa muda upi kabla ya tukio. Wapelelezi wanasema jinsi uvamizi ulivyoendeshwa lazima kulikuwa na mhusika aliyekuwa akimfuatilia seneta Osotsi kwa karibu na kuwasilisha taarifa kwa genge hilo. Hata baada ya seneta kuvamiwa, watu hao walitoka pamoja na kuelekezwa mahali fulani na kunao waliotumia magari ya kibinafsi kutoroka. Kwa mujibu wa makachero, haya yote yalikuwa yamepangwa. Wahusika waliiba simu tatu ikiwemo simu moja ya seneta Osotsi na simu mbili za thamani ya shilingi 100,000 za mfanyikazi wa seneta huyo ambaye alikuwa naye wakati wa tukio. Kunalo pia kundi la WhatsApp ambalo limepatikana kwenye simu za washukiwa na polisi wanashuku uvamizi ulipangwa kupitia mtandao huo. Kunayo pia nambari ya simu ambayo ilitumika kuwapigia wahusika kuelekeza dakika chache kabla na baada ya uvamizi. Masuala hayo yote yatadadisiwa kwa kina na wapelelezi baada ya mahakama kuwapa siku 7 za kuwazuia washukiwa watatu waliofikishwa mahakamani ambao ni Carlos Owiti maarufu kama Kalonje, Eric Otieno maarufu kama Dude na Vincent Odhiambo maarufu kama Tinga. Simu za washukiwa hawa zinafanyiwa ukaguzi zaidi, polisi wakiwasaka majambazi zaidi.
Considering the seriousness of this offense, I am persuaded to grant the applicants time to conclude the investigation. Therefore, I will grant the respondents, I will order that the respondents be held at Kisumu Central Police Station for a period of 7 days to enable conclusion of investigations.
Aidha, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na katibu wake Raymond Omolo ni miongoni mwa waliokemea kisa hiki wakiirai idara ya DCI kuendesha uchunguzi wa kina.
One of the biggest challenges we are facing in the country now is that nearly a good number of elected leaders, including those who are aspiring, are recruiting young people, using them as goons and as gangs for purpose of intimidating their opponents or causing chaos in functions. I must say that we really condemn what happened to Senator Osotsi in Kisumu.
It is totally unacceptable.
It's unfortunate what happened to the Honorable Osotsi. For sure, there's action that is being taken, and of course, I would want to wish him well. But the point is that everyone or any leader who uses goons for criminal purposes must just be held to account.
Vilevile, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amesema ongezeko la visa vya wahuni linaashiria upungufu katika mfumo wa usalama.
Because what is coming out now is that Osotsi was attacked by goons hired by government agencies. That is extremely worrying. A few months ago, I said that Ruto is driving us into a failed state.
Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers.
Seneta Osotsi anaendelea kupokea matibabu na anatarajiwa kuandikisha taarifa rasmi kwa polisi pindi tu atakapopata afueni. Taarifa hiyo ya Seneta Osotsi, ushahidi wa polisi na taarifa za washukiwa ni viungo tu vinavyotazamiwa kuwa msingi wa kesi ya wizi wa mabavu dhidi ya washukiwa. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Wagonjwa wanaotafuta matibabu nje ya nchi wataanza kufaidika na mpango wa bima ya afya ya jamii SHA kuanzia wiki ijayo. Afisa mkuu wa mamlaka ya SHA Daktari Mercy Mwangangi amesema kuwa bima hiyo imeidhinisha hospitali 9 zilizoko India, Uturuki na Saudi Arabia kuanza kutoa matibabu ya rufaa. Aidha, aina 36 ya matibabu maalum ambayo hayapatikani nchini yataruhusiwa chini ya bima ya SHA. Na kama anavyotuarifu Mary Mwoki, Mwangangi amesema serikali imeanza kulipa deni la shilingi milioni 200 linalodaiwa na NHIF kwa huduma zilizotolewa nje ya nchi.
Wakenya waliosajiliwa kwenye mamlaka ya afya ya jamii sasa wataweza kupata huduma za matibabu nje ya nchi kuanzia Jumanne lijalo kufuatia kukamilika kwa mchakato wa kuidhinishwa vituo vya SHA vilivyoko ughaibuni chini ya bima ya SHA. Afisa mkuu wa SHA Daktari Mercy Mwangangi anasema serikali imeratibu aina 36 ya magonjwa yatakayoruhusiwa kunufaika na mpango wa matibabu nje ya nchi.
So we're very pleased to inform Kenyans that starting on the 14th of April, in the coming week, we will now be able to have Kenyans come into SHA and access the overseas treatment package. We've heard you. There's been a lot of hue and cry from Kenyans wanting to access this package, and we've finally been able to meet the merits of the law. We've finally been able to do the contracting process.
Daktari Mwangangi amesema taratibu zilizoorodheshwa zilipitiwa na jopo la ushauri kuhusu mafao na gharama linaloongozwa na Profesa Walter Jaoko ambalo lilithibitisha kuwa matibabu hayapatikani nchini. Aidha, alionya kuwa Wakenya watakaokiuka utaratibu wa rufaa au kwenda katika vituo vilivyoko nje ya nchi ambavyo havijaidhinishwa na SHA watalazimika kugharamia matibabu yao wenyewe.
All these hospitals who've been contracted have elected local providers in Kenya. So as an example, say Apollo, hypothetically, could have allocated MP SHA as a local follow-up facility. It means that when you come back from India, from Apollo, we expect that MP SHA will alert us that Mercy has come back, we are following her up, and up to 2 weeks post follow-up, then your case file would be closed and SHA would then be able to make the payments to the provider.
Vituo 9 vya afya nje ya nchi vilivyoidhinishwa na SHA vinapatikana nchini India, Uturuki na Saudi Arabia. Nchini Uturuki kuna vituo 4 vilivyoorodheshwa vikiwemo hospitali ya chuo kikuu ya Acibadem Mehmet, hospitali ya Acibadem Maslak, hospitali ya Acibadem Altunizade na hospitali ya Acibadem Adana. Hospitali ya Kims Enterprises Private Limited na Apollo Hospitals Enterprises Limited zimeidhinishwa. Nchini Saudi Arabia, hospitali ya Daktari Soliman Faki na hospitali ya King Faisal pia zimeidhinishwa chini ya SHA. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wazee wa jamii ya Agikuyu ambao walikuwa wakifanya matambiko ya kupinga ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kipande cha ardhi cha ekari 58 huko Githunguri katika kaunti ya Kiambu.
Wazee hao wanasema ardhi hiyo ni madhabahu ya kitamaduni na wameapa kupinga ujenzi wa nyumba hizo katika ardhi hiyo. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Wazee wa jamii ya Agikuyu walianza kusali katikati mwa mji wa Githunguri, kaunti ya Kiambu. Maombi yao yakiwa kupinga mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kipande cha ardhi cha ekari 58. Wazee hawa wakisema ardhi hiyo ni ya madhabahu ya kitamaduni ambapo wao hufanyia matambiko.
Kwa nini tu kwa Wakikuyu ndio kutakuja serikali ingilie? Tumeenda hizo sherehe zao na zimeheshimika. Kwa nini? Kwa sababu ndio tunajiuliza, kwani hii serikali ya leo inatuchukua namna gani sisi?
You'll meet the curse of our ancestors. She will meet the curse of our ancestors. Let her and those people who are doing that not be cheated. You don't, there is nobody who lives in this world into eternity. One day they are going to leave this land and they are going to meet the curse. And we don't want to do that. They better stop it now. We'll use all the means possible.
Walihitimisha dua kwa kupasua vibuyu wakilaani mpango wa kubomoa madhabahu yao kwa nia ya ujenzi wa nyumba hizo. Ghafla maafisa wa polisi waliokuwa pembeni walirusha vitoa machozi ili kutawanya umati mkubwa uliokuwa umefika kuwapiga jeki wazee, kila mmoja akionekana kukimbilia usalama na maji ili kutuliza makali ya vitoa machozi. Wazee hawa wakiapa kuwa kamwe hawatokubali mradi huo, kwani ni sawa na kutupilia mbali tamaduni ambazo wamekuwa wakifanya hapa.
Hatungekubali na hatungeona ikiwa na haja ya mtu mwingine atuambie ametoka kule ama anakuja kutujengea, haja tuuliza ni kitu gani inajengwa.
Tumeipeleka kotini na tunatarajia haki itatendeka kwa Wakikuyu.
Our prayers are always answered. We fought the white man, the British government. They had all the arsenals of war. We didn't have anything. We were us and God. So we still remain us and God.
Viongozi kutoka eneo hili wamekariri kuwa ardhi hiyo imekuwa hapa bila ya shughuli zozote kwa muda mrefu na kuwarai wazee hao kukumbatia mradi wa nyumba za bei nafuu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Rais William Ruto ametetea utendakazi wake akisema kuwa atawaonyesha wapinzani wake kwa vitendo kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo badala ya kelele. Rais Ruto alikuwa akizungumza aliposhuhudia kutiwa saini kwa mradi wa ujenzi wa uwanja wa kisasa na eneo la burudani chini ya mradi wa Nairobi Railway City na ujenzi wa reli kutoka Voi hadi mpaka wa Tanzania. Willy Lusige anaarifu zaidi.
Rais William Ruto alitoka katika kaunti ya Taita Taveta kuendeleza mradi wa reli inayotoka Voi hadi mpakani wa Kenya na Tanzania, akizindua ujenzi wa kituo kipya cha makasha katika mji wa Voi. Rais Ruto alitumia fursa hiyo kusisitiza ari ya serikali yake kutekeleza ahadi alizotoa kwenye manifesto yake badala ya siasa, akiwataka viongozi kutangaza ajenda zao na kuepuka siasa za mgawanyiko.
Na kiongozi yeyote mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu hafai katika taifa letu la Kenya.
Rais akisema kuwa hajishughulishi na siasa za utapeli na kuwa kazi yake itajinadi yenyewe.
Saa ile mnaamua kiongozi, mnamuamua kwa sababu ako na sura mzuri ama ile kazi amefanya? Ni kwa sababu ni mtu wa fitina ama ile kazi anaweza kufanya? Awe mtu ya matusi ama ile kazi anaweza kufanya? Si kila kiongozi anaamuliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya.
Kabla ya ziara hiyo, Rais Ruto alitia saini makubaliano ya ujenzi wa uwanja wa kisasa na eneo la burudani katika kituo kikuu cha reli cha Nairobi. Rais akisema kuwa mradi huo ni miongoni mwa mikakati anayoweka ili kuhakikisha kuwa jiji la Nairobi limekuwa kitovu cha kisasa cha biashara, usafiri na makazi chini ya mradi wa Nairobi Railway City.
We had discussions around this same story. The former president had had discussions around the same story. You have done it. It is easy to talk. It is real when you get it done.
Rais akisema mradi huu utakuwa nguzo muhimu kwenye mradi mpana utakaotekelezwa kwenye ekari 438 za kituo cha reli cha Nairobi, ukijumuisha ukumbi na eneo la burudani.
We envisioned the underutilized land into a dynamic mixed-use urban district That integrates transport, commerce, culture, sports and public life. Indecision, fragmentation has held back the potential that we have in this city.
Rais akiahidi kuwa mradi huo utatoa zaidi ya nafasi za ajira 25,000 kila mwaka.
In the Nairobi Railway City is expected to generate up to 25,000 jobs annually across construction, operations, hospitality and the wider creative economy, demonstrating the scale of impact that such infrastructure can deliver.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakati huo huo, viongozi wa upinzani wameisuta serikali kwa kufumba macho wakati ambapo uhuni unaendelea kukithiri katika baadhi ya maeneo humu nchini. Wakirejelea kisa cha hivi majuzi ambapo seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alivamiwa na kujeruhiwa huko Kisumu. Viongozi hao ambao walizuru kaunti ya Machakos wamesisitiza kuwa ni sharti katibu wa usalama wa kitaifa Raymond Omolo kuchukuliwa hatua na uchunguzi kufanywa kuhusu matukio hayo ya uhuni. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Wewe Kasongo, wewe Kaongo.
Viongozi wa muungano wa upinzani walielekeza kampeni zao kaunti ya Machakos hii leo, siku mbili baada ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kupigwa na kujeruhiwa na genge la wahuni huko Kisumu. Viongozi hao wamekashifu tukio hilo.
Wanasema wamepata watu wameshika maguni wawili watatu upande wa Kisumu, lakini yule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo, sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi.
Neno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unaleta Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni city center, wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa.
Watu wasicheze, usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country, tuweke usalama wa nchi yetu.
Siasa kati ya upinzani na Rais William Ruto zikichacha, viongozi hao wamemsuta rais wakidai kwamba hana nia njema kwa Wakenya na kwamba atahudumu kwa muhula mmoja tu.
Huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term.
Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu.
Kadhalika wameionya tume ya IEBC kuwa makini katika wajibu wao wa kuhakikisha uchaguzi huru na haki mwaka ujao. Aidha, wamewaonya viongozi wa ODM dhidi ya kufanya ukuruba wa kisiasa na Rais Ruto.
Nyinyi hamjui Kasongo, muulize mimi, muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka.
Tunataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya.
Viongozi hao pia wameionya serikali dhidi ya kuongeza bei ya mafuta mwezi huu, wakidai kwamba wataandamana na wafuasi wao kupinga nyongeza. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Naye naibu rais Profesa Kithure Kindiki hii leo ameongoza maafisa wa serikali kukashifu matamshi ya mtangulizi wake Rigathi Gachagua kwenye ibada ya wafu ya mbunge wa Ol Kalou siku chache zilizopita. Kindiki ametaja usemi wa Gachagua kuwa ulikosa heshima na kwa niaba ya wanasiasa wote akaomba msamaha. Kauli ya Kindiki inajiri wakati viongozi wengine serikalini wakizidi kumshutumu kinara huyo wa DCP na wandani wake kwa kile walichokitaja ni kumkosea rais heshima. Crispin Otieno ana mengi zaidi.
Kwenye hafla ya mazishi aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho huko Kiambu, naibu rais Profesa Kithure Kindiki aliomba radhi kwa niaba ya wanasiasa kuhusiana na cheche zilizoshuhudiwa kwenye hafla ya ibada ya wafu iliyofanyika Alhamisi huko Ol Kalou.
Those who may have done anything that has lowered the dignity of any of the events we have had, I take responsibility as somebody from this area. I apologize to the family. I apologize to the people of Ol Kalou.
Kindiki akiwakosoa viongozi wa upinzani.
Viongozi wa upande wa serikali ama viongozi wa upande wa upinzani ambao labda kwa matamshi yao, kwa matendo yao wamezusha ardhi ya hafla ya Mheshimiwa Kiaraho. Kwa niaba yao naomba msamaha.
Katika kaunti ya Kericho, viongozi wa Kenya Kwanza nao walipata fursa ya kuwajibu wapinzani wao walipohudhuria hafla ya kuwapiga jeki vijana kibiashara.
Hii Wamunyoro ni wazimu, si wazimu? Wewe ukiangalia ile maneno anaongea juzi mbele ya rais, hiyo ni heshima kweli? Kenya hii kuna watu wanapenda fitina sana. Kuna watu wako na madharau kwa viongozi haswa kutoka kwa jamii zingine.
Sisi tunasema ya kwamba rais hawezi kukataliwa na hata mtu hawezi kununua wembe ya kunyoa ndevu yake. Huyo mtu ashindwe ama asishindwe? Kama ndevu peke yake inashinda yeye, yeye anaweza kuzungumzia Wakenya kwa njia gani?
We will not allow small boys to come and lecture our president like a kid.
Kibwagizo kikiwa huko Nakuru na waziri wa biashara Lee Kinyanjui aliyekuwa kwenye mazishi ya mwanawe mkurugenzi wa mamlaka ya bandari William Ruto.
When our leaders stand up and tell the president sikuogopi, expect them to go and tell their teacher that. Expect our sons to stand up to their father and say, "Well, daddy, sikuogo." Is that the society we are creating?
Viongozi wa Kenya Kwanza wakiwataka wapinzani kuwaomba Wakenya msamaha. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameponea kwa muda shoka la kamati ya nidhamu ya chama cha ODM baada ya kamati hiyo kumwongezea muda wa kujibu mashtaka manane yanayomkabili. Na kama anavyotuarifu Emmanuel Too, Sifuna kupitia kwa waraka wake kwa mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga amekana madai ya kukosa nidhamu chamani, akitaka siku 14 zaidi kujiandaa kujitetea.
Alitarajiwa kufika mbele ya kamati maalum ya nidhamu ya chama cha ODM mwendo wa saa 4 asubuhi Ijumaa kujibu maswali kuhusu mashtaka manane aliyotangaziwa Alhamisi tarehe 2 mwezi Aprili mwaka huu. Kupitia kwa waraka wake kwa mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga, Sifuna anasema muda aliopewa kujibu mashtaka kabla ya tarehe 8 mwezi huu kutoka tarehe 2 mwezi huu haungetosha, kwani barua aliyopokea ilimfikia saa chache tu kabla ya wikendi ndefu ya Pasaka ya siku 4 wiki iliyopita. Sifuna kupitia kwa wakili wake akisema muda huo haungemtosha kujihami kikamilifu kwa kikao cha Ijumaa kujibu mashtaka dhidi yake. Kando na suala la muda, Sifuna pia ameibua maswali kuhusu udhabiti wa mashtaka yanayomkabili ambaye anahusika sana na kukiuka msimamo wa chama na kuunda kikosi kipya cha kisiasa cha Linda Mwananchi. Katibu mkuu huyo wa ODM akitaka kupewa ushahidi wa kutosha kupitia kwa stakabadhi kuonyesha alikovunja sheria, uamuzi wa kamati simamizi ya chama iliyoidhinisha kutimuliwa kwake afisini na video ya mahojiano katika runinga ya Citizen inayoonyesha akipinga msimamo wa chama. Sifuna akifunga kwa kutaka muda wa siku 14 za utendakazi kujiandaa na majibu yake baada ya kupokea stakabadhi hizo muhimu. Akizungumza na runinga ya Citizen, mkurugenzi mkuu wa chama cha ODM Oduor Ong'wen alisema kamati hiyo imekubali kumpa muda zaidi Sifuna, lakini hakueleza ni muda upi. Kamati hiyo maalum ya nidhamu ina watu watatu wakiwemo wakili Felix Ogeta ambaye ni mwenyekiti, Jackie Kwambuka na Dr. Elijah Ombasa ambao ni wanachama wa jopo hilo. Mahakama ya kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa imesema itasikiza malalamishi mengine ya Sifuna kuhusu kuendeshwa kwa kamati hiyo tarehe 20 mwezi huu, ikizuia kutekelezwa kwa uamuzi wowote wa jopo hilo hadi kesi hiyo itakaposikizwa. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Haya mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Listen up. Colgate is on a mission.
It's kind of a big thing.
Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth.
New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums.
Angamiza nyasi na magugu haraka na Srasha 630 SE, dawa ya magugu ya mahindi inayoweza kutumika wakati wowote wa, ukuaji wa magugu makubwa au madogo. Srasha 630 SE inapenya na kufanya kazi kimfumo, ikiingia ndani ya mmea kwa matokeo yanayoonekana. Lita moja tu kwa ekari husafisha shamba lako msimu mzima wa mahindi na kuifanya mojawapo ya dawa za magugu ya mahindi bora na ya gharama nafuu zaidi barani Afrika. Inapatikana katika maduka makubwa ya Agrovet karibu nawe. Lita moja, ekari moja, msimu mzima.
Sometimes dirt can give us something back. That's why I use New Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal.
Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe, mchuzi mix. Pika kama wewe, mchuzi mix. Pika kama wewe, mchuzi mix.
What's important right now is that you and your brother don't lose hope and faith, because that's what unites your heart with your father's.
Nimetumia dawa ya Amigad kwa miaka 3 na ni dawa ya kuaminika kuangamiza fall armyworm kwa mahindi.
Amigad, dawa kamili ya fall armyworm.
Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha huko Mombasa imesababisha mafuriko katika barabara nyingi za nyanjani na maji kuingia katika makazi. Katika mitaa ya Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Kadzandani, biashara zimeathirika, zahanati kusalia kufungwa pamoja na kituo cha polisi cha Kadzandani. Aidha, wakazi wameshindwa kufika katika baadhi ya maeneo kutokana na mafuriko. Wakazi sasa wanataka mabomba ya maji taka kurekebishwa kwa haraka.
Ndiyo taswira katika barabara nyingi mjini Mombasa. Maeneo ya Bamburi, Kadzandani, magari yakipata ugumu kupita katika sehemu hii. Katika maeneo ya Ziwa la Ng'ombe, wakazi pia wanalalamikia athari za mvua iliyoanza kunyesha mwendo wa saa 10 usiku wa kuamkia leo.
Imekuwa kama ziwa, watu hata wengine itabidi tuwatafutie flota na za kuogelea pale, sababu watu wanapata shida kubwa sana.
Kama unavyoona pale, mimi ni fundi, maji imejaa, kazi hamna. Sasa tumebaki tu kukaa nikifagia tu. Unavyoona na huku hakuendeki kabisa. Nataka kwenda hospitali ni shida.
Nilikuwa nakuja vizuri, lakini nilikuwa na gari. Gari ikazama huko, imebidi nitumane bike, nichukue bike ile nimpelekee customer wangu hizi magasi.
Kituo cha polisi cha Kadzandani lango limesalia wazi, hakuna aliyefika kupata huduma kituoni kutokana na mvua na mafuriko, kwani barabara ya kuingia hapa imefurika. Mzee wa mtaa akitaka hatua za haraka kuchukuliwa.
Tafadhalini wanaohusika, njoni tukae chini tumalize hii shida hii jamani, once and for all. Tunakaa kama tuko kwetu. Ai jamani, na tuko Kenya yetu, Mombasa yetu. No, it's too much.
Hawa watu wanaweka nyumba kwa mabarabara, najua wanalipa kaunti na kaunti pia inajua vile nyumba ziko pale. Sawa, kaunti shirikiane na hao waweze kutengenezea drainage.
Wanawake hawa wamelazimika kurudi nyumbani baada ya kukosa huduma katika zahanati ya Ziwa la Ng'ombe.
Niko mgonjwa, nimetoka pale hospitali, nilikuwa naenda kudungwa shindano, lakini haya maji ni mengi, maji ni machafu. Mwenyewe nimeumia mguu, ndo huo mguu tena nimekanyaga hayo maji. Hapa kuna hatari kubwa sana, kwanza kwa watoto. Mtoto akaanguka pale sasa hivi wafa. Hata mtu mzima akaanguka pale wavunjika mguu.
Hospitali kitu ya kwanza haiwezi fanya kazi. Hata wale wanaenda kule ukiona wanakuja vile, hata madaktari kuingia ni shida. Hawawezi fanya kazi.
Wakazi wamelazimika kutembea katika maji, waendesha mikokoteni pia wakitaabika.
pamoja na wafanyabiashara hasa wenye magari wanaodai yamekwama au kuharibika kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Baadhi yao wamelazimika kuabiri bodaboda na wengine kutembea pembeni ili kufika mjini kwa shughuli za siku. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesisitiza kuwa hakuna Mkenya yeyote atakayenyimwa nafasi ya kushiriki uchaguzi mkuu ujao, wakieleza umuhimu wa usajili endelevu unaoendelea kote nchini. Tume hiyo kupitia kaimu afisa mkuu mtendaji Moses Sunkuli imewataka Wakenya wengi zaidi kujitokeza kujisajili. Sunkuli alisema hayo kwenye kikao cha kamati ya bunge kuhusu utekelezwaji wa katiba.
What we are doing right now, the exercise that we are carrying out, is an exercise of registering people who have not been registered before. And people who have not registered before know themselves. And if they don't know, they can check through our Verify portal so that then if you are not in our system, you register.
The 2027 electoral process is going to be very transparent, that young people are going to participate enormously, women are going to get their space, and people living with disability in our country. We've looked at a raft of so many measures. We'll also have the opportunity to participate actively, whether you want to vote or you want to participate in the election process.
Mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho amezikwa nyumbani kwake leo katika eneo la Tigoni, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Viongozi waliohudhuria mazishi walimiminia sifa kwa kuwa kiongozi mchapakazi. Katika hafla hiyo, viongozi hawakuruhusiwa kuzungumza siasa. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki aliwaongoza waumini kumwomboleza mbunge huyo aliyeaga dunia tarehe 29 mwezi uliopita akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Marehemu alihudumu kwa miaka 13 kama mbunge wa Ol Kalou.
Na Biblia inatuambia ya kwamba heri wanaopumzika katika Bwana, kwa sababu watapumzika kutoka kazi ngumu za ulimwengu huu.
You have other parents that will stand with you as his children, both at home in his house and also in the constituency of Ol Kalou. We will stand with you and we pray for you.
Mambo ya chama hajacheza naye. He knew what to do as an elected leader.
He has been instrumental in supporting hundreds of churches, especially within our constituency. Every Sunday morning, he would receive at least 6 calls from various churches who were having their soko.
Karibu tuingie viwanjani. Mipango yote imekamilika tayari kwa mchuano wa FIFA Series utakaoandaliwa nchini kuanzia Jumamosi. Wenyeji Harambee Starlets wanalenga kutumia vyema mashabiki wa nyumbani wakivaa India kwenye nusu fainali uwanjani Nyayo saa 11 jioni, ikitanguliwa na Australia dhidi ya Malawi. Mchuano huo wa kirafiki utasaidia timu hizo kujiandaa kwa michuano mbalimbali ikiwemo wa AFCON kwa Harambee Starlets.
We are ready for the match tomorrow against India. We've watched their matches, especially the ones that they played last in the AFC Cup. And we know our opponents in a good way that we should know them, we understand how they play, and we're hoping for a good game tomorrow. If I'm not in a competition, I call them test matches. I've always used them as test matches to see the squad, to solidify the squad. But we are playing WAFCON in July, so it's also on the menu.